Mtazamaji wa Mtoro TV, kufuatia kuondokewa na shekhe wetu mkulima mjasiriamali mfugaji Sheikh Ramadhan Musa Sungu, inanilazimu kuwepo hapa na kufanya interview ama mahojiano na watu kadha wa kadha. Hapa pembeni yangu niko na mdogo wake Sheikh Sungu. Labda Sheikh, kwanza jitambulishe jina lako na nitangulie kwanza kukupa pole.
Asante sana, pole wote.
Nashukuru. Jitambulishe jina lako na uelezee tu jamii vile ambavyo umemfahamu marehemu kakako.
Mimi naitwa Majidi Musa Mnyoti, ni mdogo wake na Sheikh Sungu. Namfahamu tangu, kwa sababu ni kaka yangu baba moja, namfahamu vizuri tangu ameanza kwenda kusoma Lamu mpaka alivyorudi na kufungua chuo. Chuo alianza mwaka 74. Kwa hiyo wakati alipoanza alianza na watu wachache sana, kama watu wanne hivi, na alianzisha hicho chuo chini ya mti kabla ya kupata sehemu maalum ya kufundishia. Baadaye alikaribishwa kwenye msikiti, ndio akaanza watu kuongezeka kidogo kidogo.
Alikuwa na vitabia vya kuto kubagua watu wala kuto kujikweza, kwamba yeye alijiona ni mtu wa chini kama alivyo tu mtu mwingine. Labda unadhani kwa nini alikuwa na vitabia hivi?
Hiyo nafikiri ni tabia, naweza nikasema si ya kusomea, ni ya kuzaliwa nayo. Ni tabia yake tangu akiwa mdogo, hakuwa na ubaguzi. Na kwenye madrasa yake alipokea watu wa aina zote na wa hali zote za kimaisha. Kwa hiyo hakusema nataka kufundisha mtu wa aina fulani, hapa watu wote aliofundisha sawa, na hapakuwa na malipo, alifundisha bure.
Tunaona katika mazishi yake ambayo yamefanyika muda mchache tu uliopita, watu walikuwa wanaligombea jeneza, kila mmoja walau wapate tu kulishika. Hii ni ishara gani tunatakiwa tujifunze kupitia kwake?
Hii ni kwamba watu tujifunze mapenzi, yani tujipendekeze kwa watu. Si kujipendekeza kwa vipi, lakini ni yani uwe karibu na watu. Na yeye alikuwa karibu na watu wote, watoto, wakubwa, wenye elimu, wasio na elimu, wanawake, wanaume, vijana, wazee, wote alikuwa wako sawa kwake.
Ameshaondoka na tunasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nini sasa wa jamii ya Kiislamu waondoke nacho?
Waondoke nacho ni namna ya matunda alivyotoa. Matunda yake tangu ameanza kufundisha mwaka 74, nafikiri hakuna mkoa wa Tanzania ambao utaenda ukose mwanafunzi wake, na huyo mwanafunzi naye amefungua madrasa. Kwa hiyo tuchukulie hivyo.
Nikushukuru sana, pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ni interview ambayo nimeifanya na mdogo wa marehemu Sheikh Ramadhan Musa Sungu. Huyu na mzee Sungu ni baba mmoja. Na nyuma yetu kama hivi ambavyo unaona, hili ni shamba mwenyewe akiita shamba la mfano au shamba la kuigwa, ambalo Sheikh mwenyewe mbali na elimu ya dini lakini pia alijishughulisha sana na masuala ya kilimo sanjari na ufugaji. Hii ni Mtoro TV, mimi ni Sheikh Mungia.